Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza imeshindwa kuanza kutoa huduma za afya kwa zaidi ya miaka 5 kutokana na ukosefu wa vifaa tiba pamoja na uhaba wa wataalamu. Kutokana na hali hiyo, jumuiya ya serikali za mitaa nchini ALAT mkoa wa Mwanza chini ya mwenyekiti wake Mpandalume Simon imeomba serikali kuharakisha mchakato wa kupeleka vifaa tiba pamoja na wataalamu wa afya katika hospitali ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza ili kuwezesha hospitali hiyo kuanza kutoa huduma za afya kwa wananchi. Hali hiyo imebainika wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa jengo la ugonjwa wa dharura katika hospitali hiyo uliofanywa na jumuiya ya serikali za mitaa nchini ALAT mkoa wa Mwanza.
Wananchi wetu wanateseka, tusifumbie macho. Serikali imejitahidi, majengo yapo ya kutosha. Jengo hili ukiliangalia linazidi hata Seketule. Lakini hebu niambieni nyinyi waandishi wa habari, mmeona mgonjwa yoyote hapa? Mwishowe majengo mengine yameshaanza kuharibika kwa sababu hayafanyiwi kazi. Tunaomba serikali isikie, ilete vifaa tiba, wananchi wetu wafaidike kwenye serikali yao hii ya Chama cha Mapinduzi.
ALAT mkoa wa Mwanza tunaiomba sana serikali ijitahidi na ijibane kwa namna inavyowezekana kuhakikisha kwamba inapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba fedha zinaletwa, au hata kama ni sio fedha basi ni vifaa vinaletwa katika maeneo haya kwa ajili ya kuja kutoa huduma zinazostahiki kwa wananchi. Uwepo wa jengo si jambo, uwepo wa miundombinu kama hii si jambo. Wananchi wanatamani sana kuona miundombinu ikiwepo, lakini pia hata vifaa tiba vinakuwepo, ikiwepo pia na vifaa vya kupimia katika maeneo haya.
Kwa jina naitwa Dr. Irene Mkerebe, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Na hapa tuko katika hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Jengo ambayo hayajaanza bado kutoa huduma ni huduma ile ya kulaza, ambapo majengo yapo, tuna wodi ya watoto, tuna wodi ya wanaume, tuna wodi ya kina mama, wanawake. Majengo hayo hayajaanza kutoa huduma kwa sababu ya bado hatujapata vifaa kwa ajili ya hayo majengo. Lakini pia tuna theater kwa ajili ya upasuaji, nayo hatujaweza kuanza kutoa hizo huduma kwa sababu bado tunasubiri vifaa havijaweza kufika. Na pia tuna jengo la mionzi, nayo tunasubiri kupata x-ray machine ambayo Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia. Tunatarajia kuipokea muda wowote ili na yenyewe ianze kutoa huduma.